Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Ni pigo kubwa kwa kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga na mwenyekiti wa kitaifa Gladys Wanga na kina Junet Mohamed ambao walitangaza kumuondoa Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Ni kivipi wamepata pigo? Hatimaye tuna habari njema. Sasa hivi Oburu na Wanga wako taabani. Wamezirai kisiasa baada ya mahakama kumrudisha Edwin Sifuna kuendelea kuwa katibu mkuu halisi wa chama cha ODM. Kulingana na gazeti ama kulingana na kenyans.co.ke wamechapisha habari na kusema hivi: Tribunal rules ODM failed to follow fair hearing rules in Sifuna's case. Nikitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kabla nizame kwa undani. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele, ili wakati wowote ambao tutaweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa humu nchini imeamua kumkabidhi ama kumpa Edwin Sifuna ushindi mkubwa kuendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM licha ya kuondolewa na kina Junet Mohamed na Oburu Odinga na Gladys Wanga, na kusema ya kwamba ile njia walitumia kumuondoa Edwin Sifuna haikuwa halali, ni ukora ulikuwa unaendelea. Unajua, wakati Edwin Sifuna alianzisha mchakato wa Linda Mwananchi, Oburu Odinga walikuwa wameanzisha movement ingine ambayo inaitwa Linda Ground. Linda Mwananchi ikazidi nguvu Linda Ground, wakashikwa na hasira kubwa, wakajawa na hasira hadi kwa shingo, wakaenda wakakaa mkutano mwingine huko Mombasa. Akina Junet Mohamed wakatangaza kwamba tumeondoa Edwin Sifuna kuwa katibu wa chama cha ODM. Omanyo ambaye alikuwa naibu katibu mkuu ashikilie wadhifa wake. Hatimaye sasa kesi hiyo imeisha. Mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa imempa ushindi Edwin Sifuna kuendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Ni pigo kubwa kwa Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed na kina Sam Atandi ambao wamekuwa wakitoa mzomo kila mahali. Ushindi wa Edwin Sifuna unamaanisha nini? Point number 1. Edwin Sifuna ataendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM na sasa hivi anastahili kuingia ofisini, kwa sababu ODM iko na ofisi Chungwa House. Kesho, maana leo kesi imekamilika siku ya leo, siku ya Alhamisi tarehe ngapi hizi? Wacha nione. 18 mwezi wa 6, 19 saa 2 asubuhi. Edwin Sifuna, enda na ufunguo wako. Najua hukutupa ufunguo. Enda ufungue ofisi, endelea kuchukua majukumu yale ambayo ulikuwa unatekeleza. Jukumu la kwanza tunakushauri, itisha kikao cha wajumbe wa kitaifa wa ODM, NDC, National Delegates Convention. Mupitishe, mufanye kura halisi. Nani atakuwa kiongozi wa chama cha ODM? Mupige kura kulingana na sheria na katiba ya chama cha ODM. Sasa Sifuna yu na mamlaka ya kuitisha NDC. Wale waliitisha SDC, Special Delegates Convention, wakapitisha Oburu Odinga kuwa kiongozi. Sasa national ndio halali. National Delegates Convention, Sifuna itisha.
Lakini kuna yale ambayo pia tunachanganua kwa kisiasa na tunayaona kabla ya kutimia. Third eye. Kuna uwezekano Edwin Sifuna afurahie ushindi huu, lakini ukiona maneno yanapoenda vizuri sana, kuna kashida kanaweza kutokelezea mahali. Kivipi? Kulingana na instincts zangu zinanieleza kwamba there is somebody somewhere, kuna mtu fulani mahali fulani ambaye anachelewesha Edwin Sifuna kuanzisha chama cha kisiasa. Ndio maana ameondolewa makosa haya aendelee kuwa katika chama cha ODM. Tufike uchaguzi mwingine hata kuwa na chama chake halisi cha kisiasa. Sasa hivi ODM imeisha nguvu. ODM, kama unataka kurudisha nguvu Edwin Sifuna, lazima uitishe NDC, msuluhishe maneno yale ambayo yapo pale, kwa sababu ni kizungumkuti kikubwa. Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed wanaunga mkono serikali ya Rais William Ruto kwa kutumia serikali jumuishi, na Edwin Sifuna anapinga, anaimba one term. Kwa hivyo kutakuwa na sintofahamu, mtafaruku mkubwa kati ya viongozi hawa kwa ODM. Sasa ama kuna mtu mwingine, vile nimesema, anachelewesha Edwin Sifuna kutokuwa na chama chake cha kisiasa, mumrudishe hapo, muda upite, asiwanie kiti cha urais kwa sababu ameshika kasi kisiasa kila eneo. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Siasa ni kupimana, siasa ni ujanja, siasa ni mchezo mchafu. Englishmen said, when the deal is too good, think twice. Kwa hivyo Sifuna umerudishwa ofisini, endelea na majukumu. Lakini ukiona mambo ni sawa, fikiria tena uone kama ni sawa kurudi katika ofisi hii ambayo umekuwa ukipigania kwa muda mrefu. Ukicheleweshwa kuwa na chama chako cha kisiasa, hata wale wanasema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, hakuna mahali mtaenda nao, kwa sababu huwezi kuwania kiti cha urais pasipokuwa na chama chako halisi cha kisiasa. Ndio maana Ruto alipokuwa kwa Jubilee akaanzisha UDA, saa hii ni rais. Raila Odinga ametumia ODM kwa miaka 20 sasa kuwania kiti cha urais, akazama ama akaaga dunia kabla ya kushinda kiti cha urais. Mwai Kibaki alikuwa na PNU, sijui NAK, akashinda. Uhuru Kenyatta waliunganisha sijui vyama vingine viwili hapo cha Ruto wakati huo, sijui kilikuwa kinaitwa URP.